Chang'aa huku au huku, hapo itakuwa huku.
Mapenzi noma, yeah. Nimeambiwa mengi na wengi, japo mengine alikuwa kama siasa tu, nikatunuku wengi washenzi wasiokuwa na mioyo wala roho za kupenda tu. Hadi niliwahi thubutu kusema basi hizi mambo za mapenzi, ila sikuwahi kukoma, na macho anaona na moyo unatamani. Kila siku nawaona, huko napopita pita nawaona, kwenye daladala nawaona, kwenye video nawaona. Ukata mapenzi no, nitamsusia na
Hapa ndo nyumbani.
Eh.
Mm.
Okay, umejitahidi sana yani.
Au sio?
Mm.
Unajua nini?
Mm.
Kuanzia leo mambo ya vichocholoni, sijui uroji, kwisha. Umenielewa?
Asante wangu.
Ha, karibu sana.
Asante.
Ila baby leo umependeza vibaya sana ujue.
Tunakumbuka ile ulionipa jana.
Mm.
Ndio nimeamua nipitie kwenye duka la nguo ninunue kwanza nguo nivae ili uje uone uzuri wangu halisi.
Mm. Hakika sijakosea kuchagua.
Kweli eh?
Yeah. Sasa
Mm.
unaonaje jamaa ukachana naye?
Nini? Si nilishakueleza tokea mwanzo wewe.
Ah, basi mama, utaniwi. Nilikuwa nakutania tu.
Ndio.
Basi samahani basi.
Mhm. Kwa nini?
Ah, kidogo.
Ushaanza.
utaenjoy mapenzi kama ukimpata aliyechoka kucheza, utoliona chozi na kama
Baby, hizo nguo umetoa wapi?
Mume wangu. Mume wangu naomba nisikilize.
Hizo nguo umetoa wapi?
Nimekutana na rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye shule moja. Akaniambia nimsindikize nyumbani kwake. Mimi nimemsindikiza. Nilipofika nyumbani kwake ndo akaniambia kuna nguo ambazo hazimtoshi. Kanipa mimi, nimejaribisha hii imenipendeza, akaniambia wewe vaa hiyo hiyo. Hata shemeji yeye mwenyewe akikuona lazima atafurahi kwa jinsi ulivyopendeza. Vipi lakini mume wangu, si nimependeza?
Sio, umependeza kweli.
Hebu niangalie kwanza.
Nakupenda sana hivyo ujue ni
Ikiwa mwenyewe
Kweli
utoto pia
nakupenda.
penda pia.
tunavyogombana. Oh, tuepushe lana, mangapi ushaniongopea tukapatana. Oh, kingine baby, mapenzi hayataki shahidi, unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi,
Baby. Baby.
Mm.
Kweli baby leo nimeenjoy. Yaani umenipa vitu fulani vile. Eh? Alafu leo mbona michezo imezidi mama?
We subiria uone, kuna staili inakuja moja hiyo inaitwa miguu shika ukuta. Baba utajuta.
Acha bana.
Mm.
Yaani joto mpaka kafeni ya katoshi ujue.
Ila we mwenyewe umenichosha, shughuli sio ndogo. Mpaka feni yenyewe sijisikii. Ndio maana nimekwambia tutoke kidogo tuje tupunge hewa hapa.
Okay, sasa tukapumzike afu tuendelee kama kawaida.
Kama kawaida, hamna kulala hapa. Au unasemaje?
Acha bana. Tuzetu.
unanidhihaki mara jogoo pandi mtungi, inatosha, sitaki,
Njoo mama.
Nataka unibebe leo.
sitaki, wenenda,
Acha bana.
Mm.
Sijali nitakubeba mpaka utachoka leo.
sitaki,
Kweli.
Mm.
sitaki, inatosha, sitaki,
Niambie. Mm.
Tupumzike kidogo.
Lakini mbona kama umeme umekatika sasa?
sitaki, wenenda, sitaki,
Okay, ndio maana kajoto kameongezeka bana.
Ndio.
sitaki, oh
Ha?
Mm.
yeah.
Hebu nikupepe. Hey. Mm. Mm. Asante mama.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Hizo safari za kidimbwi ndo chanzo cha kuniona dingi.
Habari mwanangu.
Sawa mama wangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, mzima?
Mzima. Haya baba, nimekuja kukusikiliza.
Mama, unajua ni mamangu eh? Unajua hilo. Alafu ni mtu ambaye nakutegemea sana. Mama, mimi nina jambo hapa. Kuna binti nimetokea kumpenda. Umenielewa?
Nakuelewa mwanangu.
Ila sasa mamangu, huyo binti ni mke wa mtu.
Hivyo wewe mtoto, unajielewa kweli wewe? Eh? Una shida gani mwanangu? Hivyo wanawake wote hapa mjini huwaoni wewe? Eh? Mtu una pesa zako, una kazi yako, kwa nini ukachukue mke wa mtu? Mimi nikajua labda utaniambia mama, nimepata mchumba msichana mzuri ambaye hana mchumba, hajaolewa, hajafanya nini. Leo unaenda kuniambia mimi mke wa mtu? Wewe mtu unatafuta balaa wewe.
Ila mama,
Mama nini?
ninampenda.
Unampendaje mke wa mtu wewe mtoto? Unampendaje mke wa mtu? Wewe una matatizo kichwani? Umetimia haya kichwani wewe? Mimi sijakuzaa hivyo mwanangu, wala sijakulea hivyo. Umesoma, una elimu ya kutosha, kumbe hamna kitu. Sasa nataka nikwambie tena, utulie kama moja. Sikiliza nikwambie, huo ujinga wako kwangu mimi siwezi kukubali na siwezi kukusapoti kwa chochote. Labda uende ukamwambie baba yako, sio mimi.
Mama, kwa hili kama hautanisaidia, yani kuanzia leo sitaki nikuone unafika hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Na hamutapata sapoti yoyote ile. Umenielewa? Kama unaenda kumwambia huyo baba, potelea mbali.
Hivyo wewe mtoto, wewe nimekuzaa mimi au umezaliwa na mti wewe? Hela usitoe hela hiyo sisi haituhusu, lakini ninavyokuambia hivyo siwezi nikakusapoti pumbavu unaosema hivyo vipesa vyako vinavyokudanganya. Mimi ndio niliokusomesha na ndio mimi niliokufanya wewe leo hii upate pesa. Ningekuua.
Mama, nina maamuzi yangu. Nina maamuzi yangu. We vipi bana?
Sawa, si una maamuzi yako eh? Fanya maamuzi yako. Pumbavu wewe.
Mapenzi noma, yeah. Nimeambiwa mengi na wengi, japo mengine alikuwa kama siasa tu. Nikatunuku wengi washenzi wasiokuwa na mioyo wala roho za kupenda tu. Hadi niliwahi thubutu kusema basi hizi mambo za mapenzi, ila sikuwahi kukoma na macho anaona na moyo unatamani. Kila siku nawaona uko nakopita pita na
Brother. Vipi?
Fresh. Wewe unatoka wapi na ni nani unakuja hapa sasa hizi?
Mimi ni wewe natoka huko.
Shida gani?
Kuna jambo nataka nikuulize. Kwa nini napenda sana kunywa pombe?
Yaani mdogo wangu, katika maswali unataka kuuliza wewe, hapo ndio umebook step. Sababu unaona mimi watu nasema naweka konyaji humu, nikipita watu nasema nakunywa water and drinking water. Water God, water. Kuna vitu vizito. Huyu ndio mpenzi wangu anaitwa Chang'aa. Haongopi huyu. Huyu.
Haongopi.
Unajua ni watu wamjue story ya maisha. Mapenzi yanaumiza watu sana, tena yanavuruga kichwa, ubongo, problems the head. Wanawake ndo sumu na maadui wakubwa. Ngoja nikupe story kidogo.
Hayo. Habari yako?
Salama mzima.
Salama kabisa eh?
Wako?
Na bosi wangu eh?
Eh.
Ah, ngoja nikuitie.
Hapana, bosi wako ananifahamu na mwenyewe nadhani ananifahamu. Na hapa sio mara ya kwanza kufika hapa.
Ngoja nimuite. Boss, boss.
Hapana. Wewe nielewe, nishakwambia hapana, naenda.
Oh, karibu baby.
Usinishike. Nisikilize. Hivi Elisha, unavyoniangalia na kuniona unaona mimi mwanamke wa hadhi ya milioni 2?
Samahani, nataka nikuulize kitu. Kwani ni milioni 2 ni pesa ndogo?
Hauko serious. Hebu niangalie mara mbili mbili unavyoniangalia unaona mwanamke wa hadhi hiyo? Sio kweli, hauko serious. Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi hapa na shida na milioni 5. Sio, unanielewa?
Sawa, milioni 5 mimi nitakupatia, lakini sio leo. Kumbuka niko kwenye msongo mwingi sana wa mawazo. Naomba nifariji tu, lakini nadhani kesho nitakupatia hiyo milioni 5 unayohitaji.
Ukishaipata hiyo milioni 5 utanipigia, nitarudi nikupe mambo matamu. Bye.
Tu.
Hapana. Nitamcheki.
Noma. Yeah. Nimeambiwa mengi na wengi, japo mengine alikuwa kama siasa tu, nikatunuku wengi wa
Ina maana milioni 2 sio pesa? Najua mke wangu alikuwa hahitaji pesa yoyote, tulikuwa tunashirikiana kwa kila jambo, lakini nini hiki kinatokea? Ah, baby.
Yes.
Naona unacheza game.
Yeah, nimeona na wewe umekuja hapa. Do you want to play the game?
Yeah.
Utaiweza?
Wait.
Kama vile ulikuwa unaicheza kila siku.
Amna, mimi sijua mtaalamu. Mambo kwangu ni ya kawaida sana. Tunachezea sana hivi vitu hivi. Niambie.
Kweli?
Sasa nataka nikuelezee kidogo.
Yes, babe. Yeah, tell me.
Mimi nataka kutoka.
Not again.
Sitochelewa kurudi pia.
You know what, baby? You know, I was expecting to spend the whole day with you.
Mimi najua, lakini sitochelewa kurudi.
Okay, I'll wait for you.
Sawa. Wewe nisubiri, then mimi sitochelewa kabisa kabisa kurudi kwa sababu safari ninayotoka mimi najua kabisa nimemwacha mrembo, mke wangu, then sitochelewa kurudi kabisa kabisa na kuahidi.
Are you sure, baby?
Na
You know me, I missed you a lot. Okay, baby, but remember that I miss you.
mimi nikumiss pia. Tuko pamoja.
You know, mimi nitaboreka mwenyewe hapa.
Unajua masuala ya kikazi. Kuna kazi naenda kufanya, naenda kusaini tu mkataba fulani, then muda sio mrefu naweza nikarudi. Sasa
Okay, I'll wait for you.
nakupenda sana.
I love you too.
Haya?
Okay.
Sawa. Ngoja mimi nitoke mara moja.
Yeah, basi wewe nisindikize.
Poa.
Basi mimi natoka.
Namkumbuka sana mke wangu. Sawa, pesa mimi ninayo, lakini kuna mwendelezo gani wa maisha hapo? Shit. Mimi nina majumba, na magari.
Baby,
Chelewa kwenda kwenye party.
Ha. Sawa baby. Lakini na mimi si unajua nilikuwa najiweka vizuri. Nilikuwa napaka perfume.
Na wewe bwana hujaacha hata mambo yako. Ndio ukachukua muda wote huu.
Mradi hata mkienda watu wataangalia ni. Waone kabisa ile.
Sasa ndio uchukua muda mrefu huo baby.
Ha. Sikia, nataka nikienda nionyeshe kitu.
Umeanza mambo yako.
Kama unavyojua, nikifika kule, sawa. Nataka nionyeshe kitu adimu ambayo hajawahi kukiona. Nikifika kwanza naanza kucheka. Unaona eh? Usicheke sasa.
Ah, kwa nini sicheke?
Na ngoja kwanza nataka kuonyesha mapigo.
Umeshakuwa Michael Jackson au?
Hiyo ndo kazi yangu.
Hujaacha mambo yako na wewe.
Sasa ni kweli kama umezungumza. Time is over.
Sawa baby, ila ngoja nikuweke sawa. Naona umechukua muda mrefu ila hujajiweka sawa hata shati. Unajua tena. Haya, hapo sawa, tunaweza tukaenda. Fresh kabisa.
Basi sawa.
Hey, we can go, let's go.
Na inabidi tuwahi sana baby. Ya mapema sana inabidi tuingie hapa. Kwa sawa eh?
Yes.
Okay.
Nina pesa. Na nilikuwa na wanawake wazuri wazuri. Ngoja. Nadhani hapo umenielewa, si ndio?
No. Kweli brother, story yako imenifundisha kweli. Usione mtu anatembea, kuna mambo mengi anawaza. Mimi kwa nakuona tu kama mlevi brother, kumbe na wewe una mambo yako anayokusibu
Na siku nyingine ukija lete Kevant Konyagi nikumalizie hii season. Hapo ndo bado hii trailer unajua? Picha yenyewe unajua bado eh? Kuna picha yenyewe inakuja. Naona watu wanateseka na mapenzi. Mimi yako shamaliza. Naweza kwenda.
ya maisha.
Hawana huruma
Si sawa eh? Usisahau sawa? Leta mzigo.
Kama una pei bure, ukate mapenzi no, nitamsusia nani? Au tuseme nina jini la love lalipeleka.
Jua kali sio mchezo. Baba Konde, kuna jambo nilisahau kuambia. Jana nilienda kwa mwanao. Sasa kuna kitu ngaza kidogo. Hata mchumba anataka kumuoa, lakini sasa huyo mchumba ni mke wa mtu na yeye anampenda, anataka kumuoa.
Ni mke wa mtu Mama Konde au ni mchumba wake? Kwa sababu kama ni mke wa mtu shida, lakini kama sio mke wa mtu ni mchumba, sisi tumie nafasi hiyo Mama Konde tukamilishe kila kitu. Sawa, eh? Tufanye sherehe kubwa, ukumbi mkubwa wa kisasa. Tufanye sherehe ya mtoto wetu bado tukiwa hai, tukiwa bado wazima. Hamna shida, imeisha hiyo. Sawa Mama Konde? Eh.